Hiki ambacho ninakipata, uje uone Mungu ataachilia muujiza mkubwa wa wewe kupata fedha katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Mikate 7 na visamaki 2. Yesu akainua sauti yake akamwambia, Baba, nakushukuru. Maana alipouliza wale wanafunzi wakamwambia Yesu, tunavyo vichache tu hapa, waachilie makutano waende, havitutoshi, havitutoshi, hata sisi havitutoshi, waambie hao waende. Yesu akasema, mnasemaje? Vileteni hapa. Haleluya. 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 Shukrani. Umepata mimba, hata kama mimba ikatoka. Sema sasa inatokaje? Mimi nakwambia hivi, kile kitendo cha wewe kupata mimba, hata kama itatoka, mwambie Mungu asante, maana tumbo umelifungua. Maana halijawahi kupata, lakini kile kitendo cha kuingia, hata kama itatoka, uwe na uhakika itaingia nyingine, utazaa tu. Uwe na uhakika. Swala, shukuru Mungu aliye hai, mwambie Mungu asante, uone muujiza utakaotokea kwenye maisha yako. Faida ya pili, kimzana namna. Faida ya pili ya kushukuru, huondoa maswali kwa huyo aliyetenda wema kwako. Faida ya pili, unaposhukuru, shukrani huondoa maswali juu ya huyo aliyefanya wema kwa ajili yako au aliyetoa kwa ajili yako. Tuulizane tu ule ukweli wapendwa hapa. Hivi mimi nimekuletea, si niseme nikupe nini, labda nitolee mfano. Nimekupa kindama, ila sikupi sasa hivi. Nimekupa kandama, halafu wewe hata kuniambia asante, hata kuonyesha moyo wa shukrani. Hivi ndani yangu nabaki na maswali, sibaki na maswali? Unabaki na maswali, sibaki nayo? Swali gani? Amependa au hajapenda? Ndicho kifanya ameona sifuri. Mbona sielewi? Hivi tunaelewa tunachozungumza hapa? Tunaelewana vizuri? Hivi kweli hata kama ni chakula, atakula kweli hiki nilichompelekea? Hii miogo nilompelekea, hata asante, ataila kweli huyu? Anaenda kuwapa ng'ombe wake. Hawa ataitupa. Mbona sielewi? Kwani huyu ni mtu wa namna gani huyu? Mpaka hapo umeelewa maswali? Mpaka hapo umeelewa? Mpaka hapo umeelewa? Mpaka hapo umeelewa? Sasa uko tayari kubadilika? Kwa nini uache maswali kwa waliotoa? Yaani kwa nini mtu amefanya jambo kwa ajili yako alafu aanze kumtesa? Anaongezea hapo, anasema hao alikuwa anataka kikubwa, nimepeleka kidogo, hajafurahia. Inawezekana bwana, mimi nimempa 10,000, mwenzangu alikuwa ananiwazia nimpe milioni. Kakasarau tuka 10,000 kangu bwana. Ningempa angechangamka, angenishukuru. Sasa ka 10,000 aka nilikuwa mpa, inawezekana akaona si kanini aka ni sinako tu. Maswali. Na wasi wa kwanza, Yesu mwenyewe.
Tisa wako wapi? Kwa nafikiri Yesu alikuwa waoni? Yesu si Mungu. Unafikiri Yesu alikuwa ajui wako wapi? Yesu akauliza swali, akabaki na swali ndani ya moyo wake. Ina maana hata nilichokifanya hiki cha kuona kama watu kama miti, hata nilichokifanya hiki ina maana nimekosea nini? Hawakutaka nini? Halo? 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 Tuko sawa? Tuko sawa? Lakini unaposhukuru, unapokuwa na moyo wa shukrani, pale jambo linalofanyika, faida mojawapo, yule muhusika hatakuwa na maswali ndani ya moyo wake. Vile utakavyokuwa umefurahi na yeye atafurahi, kwa sababu anajisikia kila ambacho amefanya kimekubariki, kimeufurahisha moyo wako. Ndivyo ilivyo hata Mungu anapofanya kwa ajili yako. Hebu muonyeshe moyo wa shukrani, aone kwamba umefurahia huo muujiza, umefurahia hicho alichofanya kwenye maisha yako, naye atasema hakika mtoto wangu amefurahia huo muujiza. Asibaki na maswali kama Yesu alivyobaki na maswali juu ya wale tisa ambao waliona kama miti. Na kwa taarifa yako, hatusomi mahali kama waliona kuona. Inawezekana giza liliwaangukia pia. Faida ya tatu, faida ya tatu ya kuwa na moyo wa shukrani. Shukrani huondoa manunguniko ndani ya mtu. Nilizungumza kule kwamba ni vita ya siku za mwisho. Anasema ni tabia ya unyenyekevu kwa yule aliyotendewa. Shukrani huondoa manunguniko ndani ya mtu. Ni silaha ya kushinda nyakati ngumu za hatari. Nilizungumza tumshukuru Mungu katika mema tu. Tunamshukuru Mungu hata wakati mazingira yanapokuwa magumu. Shukrani huondoa manunguniko ndani ya mtu, na hasa wakati wa nyakati ngumu, na hasa wakati wa mapito. Ndio maana Mungu kwa kulijua hilo akatuambia tushukuru Mungu kwa kila jambo. Shukrani ni silaha yenye kuondoa ndani ya mhusika manunguniko ndani ya mtu. Wale wasiokuwa na shukrani mara zote hukaa na manunguniko ndani yao, hukaa na vikao na Mungu. Yaani kuna watu wanampeleka Mungu mahakamani, wanamshtaki. Shaelewa vizuri hapo? Yaani kuna mtu anampeleka Mungu mahakamani kumshtaki. Kwa nini Mungu umenifanyia hivi? Kwa nini Mungu umeruhusu haya? Mbona mimi sikuelewi? Kwani hukuwaona wengine? Kwa nini unanifanyia hivi Mungu? Halafu ujue Mungu mimi nimeokoka. Halafu usijue mimi na Mungu nakupenda wewe. Halo? Halo? Yale wakuta Israeli kikubwa pale Mungu alipofanya walishangilia, lakini walipokutana na mazingira magumu walinungunika. Tena walimwambia Musa, hatutaki huyo Mungu wako, kama vipi nenda zako, sisi tunarudi Misri tukafie Misri. Maana ndani yao Kelele, hawakumwelewa Mungu, hawakumtaka Mungu wala hawakumhitaji huyu Mungu aliye hai. Lakini nataka niseme na wewe mchana wa leo, haijalishi unapita kwenye maeneo gani, haijalishi unaumia kiasi gani, haijalishi umeonewa kiasi gani, inua moyo wako wa shukrani mbele za Mungu aliye hai. Yakumbuke yale ambayo Bwana alifanya kwa ajili yako, yakumbuke yale ambayo Mungu alitenda kwenye maisha yako. Mwambie Mungu nakushukuru, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu nakubariki. Nataka nikusaidie ndani ya moyo wako utasikia huzuni haipo, vikawa vipo, utasikia umechangamka, utasikia umefurahi. Na mimi nataka nikusaidie uwe na uhakika katika hilo, kuna muujiza Mungu atafanya, kuna Bwana atafanya, kuna Mungu atafanya. Mimi huwa na kanuni moja, ninapokutana na mazingira yenye kutisha, mazingira magumu, huwa namwambia Mungu, napiga magoti namwambia Mungu nakushukuru kwa sababu umeniamini, ndiyo maana unanipitisha katika haya. Usingeniamini wala usingeruhusu haya yakaja kwenye maisha yangu. Umeniamini, umeniamini Yesu, umeniamini. Haleluya, haleluya. Wangapi wanapenda Mungu awaamini? Mungu chochote ambacho atapitisha kwako, uwe na uhakika Mungu amekuamini sana. Amekuamini kwamba wewe unazo nguvu za kutosha za wewe kupita hapo na ukashinda. Una sababu ya kuangalia wale wa pembeni, kwa nini wapitii kama lako. Umeelewa? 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 Unaanza kuhesabu, mbona fulani hakupitia kama la kwangu? Mbona fulani hakupita kama la kwangu? Mbona fulani naye hajapitia kama haya? Mi yangu mi mazito sana. Nataka niseme na wewe, inua sauti yako mbele za Mungu, mwambie Mungu asante, ninakushukuru katika haya, katika kutukanwa, katika kusema vibaya, katika hali mbaya, katika mazingira haya, ninakushukuru kwa sababu Mungu umeniamini hata kupitia katika haya. Una kila sababu ya wewe kuniamini, na ndiyo maana ninasema asante. Mimi sikwambii kitu ambacho sifanyagi, yametokea mengi kwangu. Kuna siku nilipita kwenye mazingira mabaya ya kukosa kula, maisha magumu, nikaanza kupepesa pepesa macho huku na huku, lakini nikasikia ndani yangu, mshukuru Bwana kwa sababu Mungu amekuamini na ndio maana una maisha haya. Nikamwambia, ikawa ndio silaha yangu. Kwa hiyo nataka nikusaidie, mojawapo silaha ya kushinda manunguniko na lawama na moyo wako, inua sauti yako kwa moyo wa shukrani, ukimshukuru Mungu aliye hai. Uwe na uhakika kwamba shukrani yako mbele za Mungu hiyo inatosha kumwambia Mungu, umeniamini. Sio mwingine, umeniamini mimi. Mimi ndio umeniamini. Usingeniamini haya usingeyaruhusu yakaja kwenye maisha yangu. Na kwa sababu umeniamini, asante. Mimi ni kifaa chako, mimi ni chombo chako, mimi ni hazina yako kwenye ufalme wako. Inua sauti yako na moyo wako wa shukrani. Nataka nikusaidie, muda sio mrefu. Nilipoinua sauti yangu nakwambia hivi, jaribu lilipita kama upepo. Manake liliniliza likaniliza, lakini nilipofika hatua nikamwambia Mungu asante, likapita. Sasa siku za mwisho mapito yanapotokea, wengi wetu wanakimbilia kwa waganga, wengi wetu wanakimbilia kwenye imani potofu, hawamwangalii Mungu. Shukrani huondoa manunguniko ndani ya mtu. Utapata Ayubu sura ya 2 mstari wa 10. Uone Ayubu alimwambia mkewe.
Alimwambia kabisa kwamba haiwezekani Mungu atupe mema tu asitupe na mabaya. Maanake Ayubu alimuelewa Mungu. Ayubu alimuelewa Mungu kwamba hata haya ni sehemu yetu. Asante Mungu. Tasoma Ayubu sura ya 2 mstari wa 10. D. Faida za kuwa na moyo wa shukrani. Shukrani hujenga mahusiano mazuri. Shukrani inapotokea, inapofanyika, iwe ni kwa mtu na mtu, iwe ni kwa mtu na Mungu, hutengeneza mahusiano mazuri. Hiyo Luka niliyosoma sura 17 mstari wa 19. Angalia Msamaria baada ya kukutana na Yesu, alipomshukuru, mwambie Yesu, angalia Yesu alichokifanya. Angalia mahusiano yako. Angalia alivyokuwa karibu na Mungu. Shukrani hutengeneza mahusiano ya wahusika kuwa mazuri. Mahali palipokosa shukrani, uwe na uhakika kuna hali itakuwa mbaya. Wewe fikiria mtu umempa gauni lako, ameazima, alafu anarudi hajalifua au na amelichana hajalishona. Niambie mahusiano yako kati yao yanaendelea kuwa sawa, yanakufia hapo hapo? Akija siku nyingine unampa umpi? Achana huyo mtoto huko. Eti wapendwa, umemfanyia kitu kwa upendo kabisa, halafu anarudisha hovyo hovyo. Kesho unampa tena umpi? Mtasema mpende adui yako. Katika hilo unampenda adui yako, unampa tena umpi, halafu unampa tena Nadhani kuonyesha vile ambavyo kuna watu hapa wanatembea kanisani, wanaishi na wenzao, hawakuonyesha moyo wa shukrani, alafu wanaona kana kwamba wamebaguliwa, hawajaliwi, hawafai tena. Wanafikiri kwamba utasikia bwana, siku hizi vita vikali bwana, yaani mimi napita mwenzetu vita vikali. Wewe mwenyewe je, kwa wenzako umeonyesha moyo wa shukrani? Usikimbilie kusema vita vikali. Angalia walipofanya jambo, walipofanya kitu kwa ajili yako, ulionyesha nini? Ulionyesha nini? Ulionyesha moyo wa shukrani? Usianze kuangalia mahusiano hayapo. Nadhani kusaidie, shukrani hutengeneza mahusiano kuendelea kuwepo kwa yule aliyefanya na aliyefanyiwa. Yule aliyefanyiwa akionyesha shukrani, uwe na uhakika mahusiano yao hayawezi kuachana, hayawezi kuvunjika, kwa sababu kila mmoja anakosa, hana maswali kwa mwenzake, hana lawama kwa yoyote, yanabaki na mahusiano yao yanaendelea kuwa salama. Tunapomwinua Mungu, tunapomshukuru Mungu, uwe na uhakika mahusiano yako na Mungu aliye hai yataendelea kuimarika, yataendelea kuwa sawa sawa, yataendelea kuwa vyema, kwa sababu wewe ni mtu wa shukrani. Sasa kanisa la leo anatoaga shukrani mwisho wa mwaka kwa kushukuru hawajafa. Yaani wewe unashukuru kwa sababu hujafa. Ndio sadaka ya mwaka mpya. Unashukuru kwa sababu hujafa. Hata na sadaka ya shukrani. Kanisa zipo.
Bwana, sijafa. Yaani wewe kipimo cha kutokufa ni mwisho wa mwaka. Kipimo cha wewe kutokufa. Nashukuru ameimba hapa ule. Huu ni mwezi wa 7. Niambie vitu uliokutana nayo mpaka leo. Niambie mishale ya shetani uliyokutana nayo mpaka leo. Niambie mawindo uliyokutana nayo ya shetani mpaka leo. Ila mpaka leo nasubiri mwisho wa mwaka uone kama utaumaliza ujafa. Yule mwenye moyo, na ndio maana Mtume Paulo anasema siku za mwisho watu watakuwa hawana moyo wa shukrani. Shukrani kitakuwa ni kitu cha kawaida. Watu hawaoni kama ni sehemu ya maisha yao, watu hawaoni kuwa ni sehemu ya kushukuru sisi kwa sisi na Mungu pia. Nataka nikusaidie leo, Mungu amenipa ujumbe huu nikusaidie. Wakati nipo kwenye maombi yangu, wakati nimetenga maombi yangu, Mungu akaongea na mimi juu ya moyo wa shukrani. Nataka nikusaidie, kuna mambo yamekwama kwako ni kwa sababu umekosa moyo wa shukrani. Kuna mambo yaendi, kuna mambo yatokei kwa sababu umekosa moyo wa shukrani. Inuka leo, jiinuka leo, inuka, kuwa na moyo wa kumshukuru Mungu, kuwa na moyo wa kuwashukuru hata pale Mungu anafanya, watu wanatumiwa, wanafanya kitu kwa ajili yako. Inua sauti yako, inua tabia yako ibadilike, uwe ni moyo wa shukrani, usiwe punda. Usiishi maisha ya punda anayerusha mateke. Unamsaidia hii, yaani unataka kumsaidia anakupiga bonge la mteke, unamsogelea, shatandikwa mteke, unamkaribia kumsaidia tena. Badilika. Mambo mengine usiite vita vikali, mambo mengine usiite nimetengwa, mambo mengine useme nimebaguliwa, mambo mengine usiseme mbona yatokei. Angalia Mungu alipofanya kwa ajili yako, angalia Mungu alipotenda jambo kwa ajili yako. Ulifanya nini kwa Mungu? Ulifanya nini kwa huyo aliyefanya jambo kwa ajili yako? Huo wema aliofanya, kila alichokifanya kwa ajili yako, nini ulionyesha kwa ajili yake? Aliondoka na maswali au aliondoka na furaha? Aliondoka kichangamka au aliondoka na maswali akijiuliza? Maana hizi ni nyakati za mwisho, kuna mambo yatafanyika kwa ajili yako. Umeokoka, utaona ni kawaida, utajihesabia ni kawaida, kama Wayahudi walivyotendewa wakaona ni kawaida. Yesu ni Myahudi na wao ni Wayahudi, wakaona ni kawaida, sikafanya tu. Lakini Msamaria akasema hapana, huyu alichokifanya, wacha niende nikamshukuru. Kuna watu watatoka huko duniani hata wasiomjua Mungu watakuja kumshukuru Mungu, lakini sisi ambao tunamjua Mungu tutakosa shukrani. Ndio maana nimesema badilika, tusishindwe na watu wa dunia kama Wayahudi walivyoshindwa na Msamaria. Tumwangalie Naamani, hakuwa Myahudi, lakini Yesu alipofanya jambo kwa ajili yako, alipokutana Elisha akasema hapana, mimi nilitoa mambo mengi kwa waganga wa kienyeji, mimi niliabudu miungu, mimi nilifanya hayo, lakini kwa kuwa Bwana umefanya hili, ninakushukuru. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Naomba tusimame chap chap. Joja yule yuko wapi? Nataka wimbo wimbo tena. Nataka wimbo wimbo tena. Alafu nataka utamke maneno ya shukrani mbele za Mungu. Nataka itoke ndani ya moyo wako. Umwambie Mungu asante.
Kuna kitu ambacho Mungu anakwenda kufanya kwa watu leo, kama utainua sauti yako ya moyo wa shukrani. Lakini naomba nianze na wewe. Kama uko mahali hapa bado hujaokoka, unasema niko tayari, wala wimbo hatuchezi huu. Ni hao wimbo unaimbwa unatafakari, halafu nataka uinue sauti yako mbele za Mungu. Kuna mambo Mungu ameahidi kufanya kwa ajili yako pale utakapoinua sauti yako. Najua umekaa kwenye manunguniko muda mrefu. Najua umekaa katika hali ya kuhuzunika na maswali mengi juu ya huu Mungu umempeleka mahakamani. Lakini nataka nikusaidie, huwezi kumshinda Mungu. Mungu anabaki kuwa Mungu na hatobadilika kwenye maisha yako. Kama upo unasema niko tayari kumpa Yesu maisha yangu. Kama upo, naomba unyoshe mkono wako mahali ulipo. Unasema nataka kuokoka leo. Nataka niokoke nimpe Yesu maisha yangu. Kama upo, nyosha mkono wako nione. Hapo hapo ulipo. Asante. Mwingine unasema leo ni maamuzi yako mwenyewe, unaamua. Sio swala kuambiwa na mtu. Nyosha mkono wako. Naomba, napenda usimlazimishe mtu kuokoka. Kuokoka ni maamuzi yake mwenyewe. Ni maamuzi anayechagua kuishi na Mungu au kuishi na dunia. Kama upo unasema nataka nimpe Yesu maisha yangu. Asante, nyosha mkono wako namna hii. Nyosha mkono wako. Asante sana. Mwingine nyosha mkono wako. Asante. Mwingine. Mwingine. Naomba huduma walionyesha mikono, naomba muwasaidie. Naomba njoo hapa mbele. Asante, njoo. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Ni maamuzi yako mwenyewe. Asante. Karibu hapa. Unafanya maamuzi wewe mwenyewe. Hatuokoki kwa kulazimishwa. Unasema mimi nataka leo nimpate Yesu leo. Njoo, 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 changamka. Hata kama ukunyosha mkono, lakini sasa hivi unajisikia unasema nataka niokoke leo. Safari inaanziaga hapo kumpa Yesu maisha yako. Hatuanzi kwenye utumishi, tunaanza kumpa Yesu maisha. Yesu ndo anatuita kumtumikia. Tunaanza kuanza kumpa Yesu. Hakuna anaanza kumtumikia Mungu kabla hajaokoka. Huo sio utumishi. Lazima kwanza utumishi wenye baraka za Mungu. Unaanza unampa Yesu Kristo maisha yako. Hata kama ni mwimbaji hujaokoka, kwa utumishi wako hauna maana yoyote. Lazima kwanza uokoke, umpe Yesu maisha yako, alafu Mungu ndiye akuite katika utumishi huo ili ukumtumikie Mungu na baraka za Mungu ziambatane pamoja na wewe. Haleluya. Kuna mtu alinyosha mkono alikuwa amekaa upande huu. Uko wapi? Mbona sijaona unatokea? Umekaa huko? Au umeamua kuacha? Naomba fumba macho yako. Nataka maombi yanayokuongoza yatoke ndani ya moyo wako. Na Mungu alivyo mwaminifu kwako, leo atakusamehe dhambi zako zote, na jina lako kuanzia leo litaandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Nyosha mikono yako, sema Bwana Yesu. Toa sauti yako, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo umeifanya kwa ajili yangu. Ninatubu Bwana Yesu, nimekutenda dhambi kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na hata kwa nia mbaya. Ninakiri Bwana Yesu, nimekutenda dhambi. Naomba damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani inioshe, initakase, inifungue na kuniweka huru kuanzia leo, katika jina la Yesu. Ninakupokea Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia leo. Nifanyike mtoto wako katika ufalme wako kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniosha dhambi zangu zote, Katika jina la Yesu. Amen. Fumba macho yako, naomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako ambao Bwana wametii neno lako na wameamua kwa hiari yao kugeuka na kuziacha njia zao mbaya, Mfalme. Na kwa sababu wamesimama mbele ya madhabahu yako na mbele ya kanisa, huu ni ukiri ulio wazi mbele za uso wako Bwana. Ninaomba kibali machoni pako sasa. Naomba ukaingie ndani yao sasa. Ingia Bwana Yesu ndani yao. Ingia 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 ndani yao. Fanya makao ndani ya mioyo yao. Fanya makao ndani yao. Jidhihirishe ndani yao katika nguvu na uweza na mamlaka, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo aliye hai anaingia ndani yako. Anaingia, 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 anaingia. Lazima upate ushuhuda hapa. Lazima upate uhakika ya kwamba Yesu Kristo ameingia ndani yako, maana yeye sio sanamu, yeye ni Mungu, yeye ni Mungu. Anaingia, anaingia, na mahali pake ni ndani ya moyo wako. Anaingia, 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 anaingia. Maagano yote, mikataba yote, laana zote za kishetani zilizokamata maisha yako leo zinakuachilia, unafunguliwa na unakuwa huru tena kweli kweli kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Funguka kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Funguka kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante kwa kuokoa, asante kwa kuponya, asante kwa kuinua, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba.